Habari za asubuhi wa ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli hii, tunakuomba kufanya kitu kimoja, hakikisha una subscribe, una comment, pia una share ili wengine waendelee kupata habari zetu. Au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza moja kwa moja uendelee kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani. Hapo tunaweza kuunga kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari zetu kwa muda wowote ule. Na kwenye habari zetu za asubuhi ya leo tutaongelea kwa nini mkataba wa amani kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijabadilisha hali ya usalama. Pia tutaongelea msafara ya wafanyabiashara kutoka Goma kwenda Walikale waliporwa na wanamgambo karibu na Kibati, kisa cha pili ndani ya siku mbili. Pia kumwisho tutakuunga na habari zetu zingine za maeneo tofauti tofauti toka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, baki nasi hadi mwisho ili upate habari za asubuhi ya leo.
Rais Tshisekedi anajaribu kuonyesha waziwazi kwamba kinachoendelea hakifanani na kile ambacho kiliweza kusababisha mkataba usainiwa, na nafikiri pia kisiasa anamaanisha kwamba anajaribu kujitoa kwa yale ambayo yanaendelea ili ionekane kana kwamba yeye hana shida, shida iko upande mwingine, na ni kawaida wafanya siasa tunawajua namna hivyo ndio wanajaribu kufanya, na pia ni kuonyesha Umoja wa Mataifa kwamba mimi sina shida, shida inatokea upande wa wale ambao wako katika nchi, wanavamia nchi yangu na hadi sasa wako katika nchi yangu na hawataki kuondoa wanajeshi wao, hao ndio wana shida, mimi sina shida. So ni siasa, na nafikiri ana haki ya kufanya, ya kusema alichokisema.
Kauli Bwana Francois nataka unisaidie kuielewa anaposema kwamba DRC haitatoa madini yake kwa Marekani kutokana na mkataba huo. Pengine anaisema kutokana na kwa kufeli, sababu ilikuwa mmojawapo ya vipengee ndani ya mkataba huo kwamba Marekani ingeruhusiwa kuchimba madini. Bwana Francois.
Ieleweke kwamba Rais Tshisekedi ambaye anatambua udhaifu katika jeshi lake na matatizo ambayo yanazunguka serikali yake mzima, alifikiria kwamba baada ya mkataba kusainiwa serikali ya Donald Trump itaweza kuweka mkazo zaidi ili wanajeshi wa Rwanda waondoke nchini Kongo, lakini anaona alichokitarajia kwamba ile pressure ambayo ingetokea upande wa Marekani haoni pressure hiyo, na ndio maana ameanza kuonyesha ya kwamba sasa ikiwa hiyo pressure niliyoitarajia haipo, sasa hakuna haja tuendelee na mazungumzo ya mambo ya madini, kwa sababu Marekani tu kwa sasa ndio anaweza kulazimisha serikali ya Rwanda iondoe wanajeshi wake ama vita isimame.
Francois, Rais Tshisekedi pamoja na Paul Kagame walitarajiwa kufika Washington ili kumalizia kutia saini mkataba huu. Tuseme kauli hii inamaanisha kwamba hawatafika?
Siwezi kusema watafika ama hawatafika, hiyo ni wenyewe ndio wanajua pamoja na Rais Trump, lakini kitu nafikiria ni tungoje tusikie serikali ya Marekani itasema nini kuhusu kauli ya Rais Tshisekedi, kwa sababu wanaweza kuona kwamba ni kweli tuliweza kuahidi tuendelee na mazungumzo ili tusaini mkataba wa madini kwa kusaidia Kongo ipate amani, na kwa sababu serikali ya Kongo ama rais wa Kongo anaona kwamba amani haipo, haipatikani, tufanye kile ambacho tunatakiwa kufanya ili tuendelee na mazungumzo ya mkataba. Lakini ikiwa pia wataielewa tofauti, basi kuna uwezekano kwamba mazungumzo hayo ya kusaini mkataba wa madini isiendelee.
Msafara wa wafanyabiashara waliokuwa wakisafiri kutoka Goma kuelekea Walikale umeshambuliwa na kuporwa na watu wanaosadikiwa kuwa wanamgambo karibu na eneo la Kibati. Shambulio hili linaripotiwa kuwa ni la pili la aina yake katika kipindi cha siku mbili na kuzua wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wa raia na shughuli za kibiashara kwenye barabara hiyo muhimu. Kwa mujibu wa taarifa za awali, msafara huo ulikuwa umebeba wafanyabiashara kadhaa pamoja na bidhaa zao walipovamiwa na kundi la watu wenye silaha. Wavamizi hao walipora fedha na simu za mkononi na bidhaa mbalimbali kabla ya kutokomea kusikojulikana. Kisa hichi cha pili ndani ya muda mfupi kimezua hofu miongoni mwa wasafiri wafanyabiashara wanaotumia barabara ya Goma Walikale ambayo ni njia muhimu ya uchumi inayounganisha mji wa Goma na eneo ya mashambani.
Matukio haya ya utekaji nyara na uporaji yamekuwa yakijirudia mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya jimbo ya Kivu Kaskazini, eneo ambalo limekumbwa na ukosefu wa usalama kwa miaka mingi kutokana na uwepo wa makundi mengi ya wanamgambo. Mamlaka za usalama katika eneo hilo bado hazijatoa taarifa rasmi kuhusu shambulio hili, lakini vyanzo vya kiraia vinathibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa wito kwa serikali kuimarisha usalama kwenye barabara hiyo ili kulinda maisha ya raia na mali zao. Wafanyabiashara na wasafiri wameelezea kusikitishwa kwao na hali hii, wakisema inawakwamisha shughuli zao na za kila siku na kuongeza gharama za biashara kutokana na hatari ya kupoteza bidhaa na mitaji yao. Jumuiya ya kimataifa imeendelea kutoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani MONUSCO kuongeza doria na kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na makundi yenye silaha yanayoendesha vitendo vya uhalifu katika eneo hilo. Hali ya wasiwasi inaendelea kutanda huku kukiwa na sintofahamu kuhusu ni lini usalama wa kudumu utarejea kwenye barabara hiyo na maeneo mengine ya Kivu Kaskazini.
Asubuhi njema kwa wote. Rais Felix Tshisekedi alizungumza jana Jumanne kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York. Katika hotuba yake alisikitishwa na kuzorota kwa hali ya usalama na ya kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkuu huyu wa nchi aliangazia hasa ghasia zinazoendelea katika majimbo ya Kivu ya Kaskazini na Kusini, ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanapambana na waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda. Felix Tshisekedi pia alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kumaliza mgogoro huu unaoathiri milioni ya raia. Tutarudilia mengi kuhusu habari hii katika vipindi vyetu vijayo. Tukijielekeza upande wa Kivu ya Kaskazini, shughuli kadhaa ziliandaliwa mwishoni mwa juma kuadhimisha siku ya kimataifa ya amani inayosherekewa tarehe 21 Septemba ya kila mwaka. Katika jiji la Beni kwa mfano, wajumbe wa kamati za ulinzi za mitaa walitembea ndani ya makata mbalimbali kuwahimiza wakaaji ili kuwaongezea uelewa miongoni mwa jamii na vijana kuhusu utamaduni wa amani na mapendo dhidi ya vurugu katika aina zake zote. Tunabaki katika habari za usalama. Vitendo vya wapiganaji wa Maimai huko Mitwaba katika jimbo la Haut-Katanga zinalazimisha baadhi ya familia kuondoka katika vijiji vyao. Baadhi wamefika Lubudi wiki za hivi karibuni, ambapo hali zao za maisha zinazidi kuwa tete. Msimamizi wa eneo la Lubudi ambaye alihakikisha habari hiyo aliripoti kuwa kati ya watu hao waliohamishwa kuna watoto wengi. Maelezo zaidi na Jean-Paul Kalau, msimamizi wa eneo la Lubudi, akiwasiliana na Jean Gandu.
Sont des déplacés en provenance de Mitwaba dans le groupement de Tomombo. Il y a les dégâts ou les désordres ou bien l'incursion de Maïmaï ou des assaillants présumés Maïmaï qui ont attaqué leur village et tous ces gens-là ont fui vers Kazadi, dans le territoire de Lubudi, chefferie de Bayeke.
Hali ya watu waliokimbia makazi yao kutoka Mitwaba katika kikundi cha Tumombo kukimbia uvamizi ya watu wanaosaidikiwa kuwa wa Maimai waliovamia vijiji vyao. Watu hao wote walikimbia ngambo ya kijiji ya Mukabe Kazadi katika eneo la Lubudi kwa usultani ya Bayeke.
Au total, on a réussi à identifier 120 adultes et une trentaine d'enfants, donc 36 enfants.
Kwa ujumla tumefanyikiwa kusabia watu wazima 120 na watoto takriban 36, lakini bado hali hiyo ni mbaya sana.
Mais jusque-là, je pense que les conditions sont encore précaires. Je peux dire on fait le possible pour contenir.
Upande mwingine, katika jimbo ya Lomami, shirika la kipekee linalohusika na swali za jamii, afya na uzazi Sefapozar likitetea tena kupiganisha ubakaji. Wanamemba wa shirika hili walialikwa kwenye mkutano wa polisi juma iliyopita pale Kabinda ili kufasiria askari polisi kuhusu shughuli wanazoziendesha na hata jukumu la polisi katika kupiganisha ujeuri na ubakaji. Kwa mjibu wa kiongozi wa shirika hili la kipekee, lengo ni kupunguza idadi kubwa ya ubakaji na ujeuri katika eneo hilo.
Kama vile tulivyojulisha hapo mwanzo, zaidi ya nyumba 150 za bati ambamo wanaishi maafisa wa polisi na familia zao katika kampi Kabila ndani ya wilaya ya Lemba mjini Kinshasa ziliteketea kwa moto usiku wa kuamkia Jumapili hadi Jumatatu. Kwa mjibu wa naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani na usalama aliyotembelea kampi hiyo, uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha moto huo na kubaini kuhusika. Jacquemain Shabani anasema hatua za dharura za kusaidia tayari zinaendelea huku tukisubiri suluhu za kudumu. Tujielekeze upande wa Tanganyika. Katika jimbo la Tanganyika, wanawake 60 wenye ugonjwa wa fistula wamefanyiwa upasuaji ndani ya mkoa wa Moba. Hii ni kiisha kampeni ya bure iliyoandaliwa katika hospitali kuu ya rufaa ya Kirungu katika eneo la afya la Moba na shirika Artemedis. Operesheni kwa wagonjwa ilifanyika katika hali ngumu kutokana na ukosefu wa vifaa vya kutosha vya matibabu, walivyosema waandalizi. Kampeni hii ya upasuaji ya fistula ilimalizika weekend hii iliyopita. Pole Munanga anatuletea maelezo mengi.
Wanawake wanayegonjwa na fistula walitoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Moba. Kwa mujibu wa Daktari Nesi Basimike wa Fondation Artemedis, ijapo changamoto kadhaa, upasuaji wa wagonjwa uliendeshwa vizuri kwa ujumla. Miongoni mwa changamoto hizo, vifaa vya matibabu havijakamilika vya kutosha kwa kufanya shughuli hizo, anasisitiza Daktari Nesi Basimike. Pia kuna shida katika chumba cha upasuaji. Kufuatana na Daktari Urbain Kitambala wa hospitali kuu ya Kirungu, chumba cha upasuaji hakina vifaa vya kutosha, mashini ya kufufua haifanyi kazi na wafanyakazi wanahitaji mafunzo. Tuwajulishe ya kwamba wanawake waliofanyiwa upasuaji huo wamelazwa katika hospitali kuu ya Kirungu na wanaendelea na matibabu baada ya upasuaji. Daktari Nesi Basimike wa Artemedis anasisitiza kuwa shirika lake limeandaa upasuaji kwa hesabu ya wagonjwa 60. Toka Lubumbashi, Pole Munanga, Radio Okapi.
Na upande wa Matadi katika jimbo la Kongo ya Kati, madereva wa teksi wanashutumu hali ya kuharibika vibaya kwa sehemu ya barabara inayounganisha mzunguko wa Stade hadi wa Belvedere. Hali hii inazidishwa na mtiririko wa maji kwa sababu ya mifereji inayoziba inayotatiza safari zao kila siku. Watumiaji wa barabara hii wakiwa na wasiwasi kwa kukaribia kwa wakati wa mvua, wanatoa mwito kwa ukumbi wa mji wa Matadi kufanya kazi za kusafisha mabomba na kukarabati barabara hii. Ripoti yake Nana Plurish Mambu yatafsiriwa na Florence Kiza.
Kuendesha gari kwenye barabara inayounganisha mzunguko wa Stade hadi mzunguko wa Belvedere huko Matadi imekuwa njia ya kikwazo sana. Gari hili linajitahidi kusonga mbele. Mashimo na mitiririko wa maji kwenye barabara hii ya milimani hufanya trafiki kuwa ngumu. Kulingana na wakazi, uchakavu wa barabara hii unasababishwa zaidi na maji machafu kufurika kwenye mifereji inayokatiriza mtaa huu. Sehemu kubwa ya maji haya yanatoka kwenye kituo cha usambazaji cha Regideso kilichoko karibu na soko la Abako. Inakimbia hasa wakati wa kusafisha bomba kila mwezi. Walakini sehemu hii ni muhimu kwa idadi ya watu. Inahudumia kanisa la Mashahidi wa Yehova, shule mbili kubwa na soko la Abako inalounganisha manispa ya Nzanza na Mvunzi. Watumiaji wa barabara wanaomba uingiliaji kati wa haraka ili kuzuia hali kuwa mbaya wakati msimu wa mvua unapofika.
Tukijielekeza upande wa Maniema, jueni kama hivi karibuni wanafunzi na watafiti katika jimbo hili watakuwa na mkataba yao ya kwanza ya umma. Serikali ya mkoa, kutokana na ada za mshikamano zinazokusanywa kutoka ada ya masomo, imezindua kazi ya ujenzi kwenye mkataba wa kisasa ya umma. Kulingana na waandalizi kadhaa, mpango huu ni ishara kutoka kwa utawala wa Kabwankubi kuhusu uwazi wa fedha zinazokusanywa Kutoka sekta ndogo ya elimu. Muda mrefu kabla ya ishara hii, serikali ya mkoa ilikabidhi mabati 11,000 kwa shule mbalimbali za Maniema. Tena mabati hizi zilinunuliwa kwa pesa kutoka ada hizi za mshikamano. Wapendwa wasikilizaji, karibu tena kufata kipindi cha pili cha taarifa yetu, naye msomaji Rosalie Zawadi.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Katika ule mpango wa sherehe ya siku kuu ulimwenguni ya amani, tunamkaribisha leo kasisi mkuu wa Dayosezi Katolika ya Kindu anayehubiri amani kwa wakongomani wote. Hii ilikuwa katika sherehe ya kitamaduni na misa iliyoandaliwa kwa siku kuu hii ya amani. Monseigneur Jean Asani Sula ajibu kwa maswali ya Florence Kizalunga.
Monseigneur Jean Sula, jambo.
Jambo.
Tumeona mumekusanyisha makabila mbalimbali kwa ajili ya kusemea amani. Kwa nini mmefanya hivyo kwa siku ya leo?
Tunakusanyisha watu kwa sababu sisi tuna mafikiri kufatana na Injili takatifu, kama mutu aliumbwa kwa sura yake Mungu, na inatupasa basi tuishi katika hali ya umoja, masikilizano kati yetu. Kukiwa fujo kati yetu, Mungu hapo pale. Mungu iko kati ya watu wanapopatana, wanapendana, wanaleta amani kati yao. Ndio maana sisi kama vile kanisa ya Kikatolika, kufatana na mipango tuliweza kupewa na umoja wa maskofu, ni sherti kwetu tuweze kufanya michezo mbalimbali kwa kufundisha wakaaji, watu wote, umoja na masikilizano kati yetu, kusudi nchi yetu iweze kuwa nchi ya watu wenye kuleta amani na masikilizano.
Kwa nini tu kwa kuhubiri hiyo amani mlipendelea kuweza kuifanya na makabila mbalimbali?
Kwa sababu sisi zote ni kitu moja, sisi zote ni watoto wa Mungu. Ndio maana hata kama tuko katika makabila mbalimbali, umoja ya umungu wetu ni lazima kuweza kuionyesha na kuitukuza zaidi tangu wakati tunapoishi hapa duniani.
Na unawaza kwamba katika manyimbo na michezo ambapo ilifanyika nilikuwa amani ndiyo ilikuwa ikisemewa?
Ndiyo, amani ni polepole pole. Mwanadamu ni kila mara kumufasilia maneno polepole pole katika mahotuba mbalimbali, ni pale ataweza kuelewa kiini cha umutu wake hapa duniani. Na kiini ya umutu wetu ni kuishi katika usalama, kuishi katika mapendano, masikilizano, masaidiano kati yetu. Ile ni ya muhimu sana kati ya nchi yetu inayo shida kubwa katika upande huyu wetu wa mambo ya vita. Vita ni ujeuri ya kimwanadamu, ni kiburi, ni alama ya ukosefu ya mapendo kati yetu. Inatupasa basi kuleta mapendo kati ya wakaaji, na ni pale tunaweza kuishi kama vile inchi, na Kongo iko na lazima ya kuishi kama vile inchi moja na watoto wa baba moja.
Na kwako amani yamaanisha nini?
Kwangu mimi amani inaanza katika jamaa yetu. Amani ni masikilizano kati ya watu wa watoto wa jamaa moja. Polepole pole, masikilizano ile inaweza kuleta upendo kati ya maisha ya watu na kukimbiza mbali zaidi vita na misongano kati yetu. Ni polepole pole tunaweza kufikia katika neno amani. Amani ni kitu moya kabambi sana. Amani haiko tu kukosa kusikia masasi kumasikio yetu. Amani inaanza katika majamaa zetu, na ni pale pole pole, baba anasikilizana na mama, mama anasikilizana na watoto, baba anasikilizana na watoto. Amani pole pole, na amani ile kwa ajili ya wajirani wetu wanaotusonka, wanaokuwa pembeni nasi tunapoishi katika mikoba yetu na jimbo letu.
Na kwa ajili ya hiyo amani iweze kuonekana fasi yote, wakaaji na watu wengine wanaweza kufanya nini kwa ajili ya kuleta amani, sio tu kwa mafamilia na kwa nchi nzima?
Amani maana yake kwanza watu wenye kutuongoza wawe na upendo juu ya watu wao, mshahara iweze kupatikana polepole, njia iweze kujengwa, na watu waishi katika hali ya masikilizano. Wale wenye kutuongoza wawe watu wa hekima kubwa zaidi, na sisi wenye tunapewa uongozi wao ndio mzuri zaidi, tuweze kuwaheshimu wale wanaotuongoza, na polepole tutaweza kuleta Amani sisi zote kama tunaishi kweli katika nchi yetu ya Kongo, na pale tutaweza kumwomba Mungu atusaidie, atuangazie nguvu yake kusudi ile amani yeye mwenyewe Mungu aingie katika mioyo ya Wakongomani zote. Sisi Wakongomani zote tuweze kuwa na moyo wa mapendo, na ni pale amani itakuwa na nchi itakuwa moja. Nchi yetu ya Kongo yetu naipenda zaidi.
Na nini ilikuwa mesali yako kwa ajili ya watu wote walioshiriki katika kikao hiki?
Message moja tu ni kusema tunakataa vita. Vita ni ujanja na ujeuri ya mwanadamu mwenyewe, anakataa kuishi katika umoja na wandugu zake. Sisi zote ni watoto wa Mungu, inatupasa basi tupendane kati yetu, tusikilizane na tuache mbali zaidi mambo ya vita. Kila mkongomani ajikaze kuweza kuleta umoja na masikilizano kati ya watu.
Baba Jean Sula, shukrani.
Shukrani kwako mama.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Huko Ituri, zaidi ya nyumba 200 za wahami wa kampi la Kigonze ziliharibiwa na mvua kubwa na upepo mkali wiki iliyopita. Hii inazidisha mateso ya watu hawa walio tayari katika mazingira magumu. Martial Kizabia Mungu alitembelea eneo hilo. Hii hapa ni ripoti yake.
Ni kwa nyimbo hii ya watoto ndiye tumepokelewa hapa kwenye kempi ya wakimbizi ya Kigonze. Wengi kati ya watoto hawa wamelala nje usiku wa tarehe 10 na 11 ya mwezi wa Septemba. Ni kwa kuwa nyumba zao ndogo zimebomoka na mvua mkali yenye kushindikizwa na upepo kubwa. Kwa jumla manyumba madogo 246 ndiyo zimebomokwa na ile hali mbaya ya mazingira. Waasiriwa wa janga hii hawana taraja. Baadhi yao tuliwakuta wakiogota mabati na vyombo vyao, walionyesha kusikitika kwao na kusema hivi.
Fasi ya kulala vile pana. Leo batoto yote nalala kule hivi, banahama kutoka hapa, fasi ya kulala pana. Ndio mimi napenda basho na miti.
Nzama Bapu wa miaka zaidi ya 50 tulimkuta akiwa akimsaidia jirani wake mama mjane mwenye mvua ilibomoa nyumba yake. Bwana huyu anasema anasikitika sana kuona jirani wake walala nje na watoto wao. Ndiye kwa maana ameongeza kusema amepata juhudi ya kumsaidia huyu mama mjane kwa kukata miti ajili ajenge nyumba ingine kidogo kwa kupata nafasi ya kulala.
Ninafaa kazi ya nyumba.
Hapo kuna kata nini?
Miti.
Macho na mabati za turuba pia zilipeperushwa na upepo. Huduma ya ulinzi ya raia inaomboleza waathirika na kusema hata ututa zilibomoka na hii mvua. Desire Grodia, presidenti ya kamati ya wakimbizi kwa kempi ya Kigonze hapa Bunia, anatosha wito kwa gavumenti na shirika za kiutu kuwaletea usaidizi sana sana turuba hama mahema.
Tunasi na ASER na gouvernement central provincial bafike na basho na badéplacer juu hali iko matata, tuko wakati ya mvua iko matata hapa ku site ya Kigonze ile. Kama kisha mvua ile batoto mingi bako lala inje ndani ya baridi, italeta magonjwa mengi mengi na batoto hivi malaria nini grippe.
Mtajua ya kwamba kempi ya wakimbizi ya Kigonze imehesabu kwa sasa wakimbizi zaidi ya 5,000. Wamoja wamekaa kwa marafiki zao, wengine kwenye wanamemba wa mafamilia zao. Nikiripoti kutoka Bunia, mimi Martial Kizabia Mungu, Radio Okapi.